Sema sio nyingi, nazo zimejaa tabu, tena huchanua na kisha hunyauka na tena hukatwa. Haleluya! Kwa inawezekana mtu wa Mungu, leo hii tumefika mahala hapa, inawezekana tunalia, tunahuzunika.
Amen.
Hebu tufike tuone wakati mwingine kwamba upo wakati na wewe mwenzangu na mimi niliyosimama hapa tutaondoka, lakini kikubwa zaidi tujiulize, tutaondokeje?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana ujisahau. Saa hizi injili inahubiriwa kila kona, inahubiriwa kila mahala, lakini watu wamekuwa na kiburi, wanasema hizi habari tulizokuwa tunazisikia. Haleluya! Hebu fika wakati mwingine safari ya ndugu yetu huyo kuondoka ionekane ni maandalio ya safari yako mimi na wewe.
Amen. Hallelujah.
Hapa tumefika leo, tunamsindikiza ndugu yetu, hatuelewi atakayefuata ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Naamini kwamba wote
Wa Mungu, ana wa Mungu, Yesu, haleluya, Mwokozi wa kwake uone ushi, haleluya.
Wote hapa kwa kweli tuna maumivu makali,
Amina.
na kwa kanisa la Pentecost Holiness Mission tumepata pengo kubwa.
Sawa.
Ametumika pale Idindilimunyo karibu miaka 3 kama mtumishi wa Mungu wa kulisema neno la Mungu. Lakini tangu mwaka 1993 ndipo hakutokea tu, alikuwa na tatizo la ugonjwa. Alikuwa anafanya kazi kampuni kule na akapata ugonjwa, alikuwa anazimia kwenye kiti. Lakini binamu yake alipomkuta akamleta pale kanisani, tukaitwa, sio aliletwa kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kutembea. Mungu akamfungua akapona, kama nilivyoeleza kwamba kawa mhubiri mzuri tu wa neno la Mungu. Amina.
Amen. Amina.
Na akasababisha familia ya Kinandoni pale walio nusu yake wakampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amina.
Amina. Amen.
Najua katika kupumzika kwake huku kwa maisha yangu mimi ya kibinadamu na wale ambao walimzoea Ndoni, tunatangaza kwamba ameondoka katika hali ya usalama.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Wanasema kwamba usimsifu mtu. Usimsifu mtu kwa sababu ulikuwa hujui. Pengine alikuwa anafanya mambo ya siri. Ya siri hayo hatuwezi kuyanena.
Ndio.
Sisi tunazungumza mazuri ndio tunayahubiri. Na kama kuna mtu yeyote anayetengeneza mambo mabaya, aache kabisa.
Ndio. Ndio.
Amina.
Amen.
Ninataka kusoma neno la Mungu, lakini napenda utulie moyo wako hata kama una haraka. Amina.
Amen.
Rudisha mawazo yako hapo.
Ndio.
Na wewe ambaye umevunjika kama Mungu amefanya haraka mno, na kwako anaweza kafanya haraka au taratibu. Amina.
Amen.
Unajua kuna wengine wanakufa kwa polepole, wengine wanakufa haraka. Kama hivi huyu alikuwa anakwenda kupokea mtoto wake pale, amekutana na ajali basi ameondoka.
Ndio.
Ndio maana tunasema kwamba kesha, ukae macho, ukae ukiomba, ukae ukijua kwamba wewe ni mpitaji, sio wa hapa.
Haleluya.
Amen.
Uwe na fedha, uwe masikini, uwe tajiri, uwe huna kitu. Angalia wewe unaondoka tu, una elimu kubwa au ndogo, haiwezi kukusaidia kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Hebu tushuke wote tunyenyekee chini ya mapenzi ya Mungu wetu wa mbinguni. Amina.
Amen.
Fungua kitabu cha Yeremia. Fungua wewe huko uliyekamata Biblia. Fungua kitabu cha Yeremia mlango wa 9.
Wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake,
Wala mwenye nguvu usijisifu kwa sababu ya nguvu zako,
wala tajiri
wala tajiri.
asijisifu kwa sababu ya utajiri wake,
Hapana, endelea.
bali ajisifuye
Anayetaka kujisifu kweli
na ajisifu kwa sababu hii,
ajisifu kwa sababu hii moja,
ya kuwa mimi Bwana, ya kwamba nimefahamu mimi
ya kuwa ananifahamu mimi Mungu.
na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Ndio. Yeah. Haleluya. Basi tuishi hapo. Tunakushukuru Mungu wetu Baba wa mbingu. Tuko mahali hapa tunamsindikiza ndugu yetu Laston Ndone. Amefanya kazi yako kwa muda wake, uhai ulipomwazima, sasa umeuchukua ghafla. Kwetu tuna huzuni. Tutulize Bwana, na sisi tuliobaki tuondoke kwa usalama wako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Mkutano huu unauweka kwenye mikono yako. Sema na watu wako kwa muda huu mfupi. Haleluya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa msiba wa baba yetu Mzee Ndone. Poleni sana familia, lakini poleni wanakijiji wote wa eneo hili. Nipo hapa kuwasilisha salamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Njombe pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe. Tuseme tumeguswa kwa namna ya kipekee kabisa kwa msiba huu wa baba yetu ambaye ni mzazi wa mwanahabari mwenzetu ambaye ni Ahazi anayetumika katika Kings FM iliyoko Njombe. Na tukupatie pole sana ndugu yetu Ahazi. Tunafahamu ni maumivu gani ambayo unapitia wewe pamoja na familia. Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakufariji katika kipindi chote hiki na ataifariji familia yenu kwa ujumla. Kipekee.
Sana kwa sababu watu wengi hasa vijijini wananyimwa haki zao za mafao ya marehemu. Nimeshawataarifu polisi wa Wanging'ombe na nikitoka hapa naanza kulifuatia jambo hilo. Na yule mmiliki wa lile gari tuwasiliane tu, sisi ni binadamu, tutakaa na familia, tutatekeleza. Ila mkitaka tufike mbele, kesi hizi ziko wazi, fidia ziko wazi, na fidia inapanga familia kulingana na maumivu waliokutana nayo. Umeona sheria ilivyowabeba? Mmenielewa? Zingatieni hilo kwa siku nyingine, na kwenye tunaanza na hili. Ole wenu polisi, mjiekesu mchoro kula. Ole wenu. Lakini watajiuliza huyo mtoto wa marehemu ni yupi? Huyu ni mkurugenzi tuseme, sijui, yani ni bosi wa kampuni yetu, sio kwa umri, kwa sababu kachakalikaji. Na mimi huwa namtriti kama mdogo wangu, akizingua nampiga makofi, kesho tunaendelea na kazi. Pole sana. Sisi kama kampuni tumegharamia mziki huu, utatumika mpaka siku utakavyosema inatosha na kuusafirisha, lakini tumebaki na chenchi kidogo ya shilingi 200,000 hizi hapa. Pole sana, tuko pamoja sana. Nimeumia sana kulingana na style aliyoondoka mzee, lakini wachungaji, mimi niwatie moyo, endeleeni kuhubiri. Yaani unajua kifa mwenzio unahisi kama we bado bado, yaani kama huamini. Maisha sasa hivi, sehemu salama na rafiki wa kweli ni Mungu tu. Wangapi mnalogana humu? Tumbo moja familia moja. Wangapi mnatakiana mabaya, tumbo moja familia moja?
Wangapi mmekuwa na marafiki mmefanya biashara wamewatapeli? Mungu ndo rafiki pekee hapa duniani. Ukishajua hilo, ukishatambua hilo, wala huwezi kuwa na jeuri. Niwaulizeni waliochimba kaburi hii, tukiwaita hapa tukawaona, hakuna atakayetarajia kwamba ndo wamechimba kaburi. Yaani ukifa unazikwa na watu ambao hujawahi watarajia. Na wale wachimba kaburi hawachokagi, wao wanachimbaga tu miaka yote, tunawadharau, tukipita barabarani humo tunawadharau, lakini ndo watakaochimba kaburi lako. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba hapa duniani kila mtu ana umuhimu wake.
Mungu wa mbinguni, tazama ndugu yetu umemtwaa. Hivyo wakati huu, e Mfalme, naleta mikononi mwako mkutano huu. Mfalme wa amani, hitaji faraja kutoka kwako. Mfalme wa amani, angalia Yehova ile kila mtu atakayeondoka mahali hapa, Mungu wa mbinguni, endelea kunena naye kwa ujumbe uliyenena naye katika siku ya leo. Ninaharibu kila ufalme wa giza na roho za kuzimu zinazotenda kazi, malango ya kuzimu na yafunga, malango ya ajali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ponya barabara, ponya hali ya hewa, ponya anga la Itulahumba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakanyaga chini kila roho za kuzimu, roho za mapepo, roho za majini, roho za ajali, kila roho za magonjwa tunaharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu Kristo ikafunika mkutano huu.